Hiyo ni pointi ya kwanza sasa.
Hiyo ya kwanza. Sasa
kuna hii sasa, hiyo sio tatizo. Kuna hii ya kusema kwamba kuanzia mwaka huu mpaka mwaka huu gepu hili hapa lazima Yesu anakuja.
Hiyo sasa ndio tulikuwa tunajaribu kuipitia hapa kwamba
Hiyo sasa ndio tunataka tuangalie, je, hiyo kuweka muda kwamba kuanzia 2025 ama 27 mpaka 2030 au 31 hapa Yesu anakuja, kuhubiri hiyo, je, ni sawa?
Ndio.
Ndio ujumbe tuliopewa? Na hatari yake je ni nini? Hiyo ndio Tujikite hapo.
Tujikite hapo. Sasa hiyo ndio hatari. Swala la sheria ya Jumapili. Ukishatangaza kwamba sheria ya Jumapili itawekwa mwaka fulani, alafu ule mwaka ukafanyaje?
Ukapita.
Ukapita. Matokeo yake kuna madhara makubwa ambayo yalishawahi kutokea hata huko nyuma katika historia.
Sasa kisingizio kilichopo ama backup kubwa ya mahubiri kama haya hayo ambayo yamekuwa yakitolewa ya kuelekeza muda wa fulani ni kwenye vitabu vya Ellen White.
Sawa.
Sasa Ellen White mwenyewe anasemaje?
Sawa.
Kwenye kuweka muda kwamba kuanzia 2000 na hii mpaka 2000 na hii hapa Yesu atakuwa amekuja, hilo ni kosa kisheria. Tunashukuru tena kwa wakati huu kupata fursa hii nyingine. Wewe ndiye umekuwa msababishaji mkubwa wa kufanya sisi tuendelee kuwepo, na kama watazamaji wasingekuwapo, basi tusingekuwa na chochote ambacho tungeweza kuwa tunakitoa, maana ingelikuwa ni kujifurahisha. Kwa hiyo pamoja sisi tuko hapa, wewe huko ni sababu kubwa ya sisi kuwepo na kuendelea kuleta mafundisho haya mbalimbali. Kuna wale ambao tunaamini kwa uwepo wetu hapa wanashiriki nasi kwa njia ya maombi. Kuna wale ambao wanashiriki pamoja na sisi kwa njia ya mawazo. Kuna wengine wanashiriki pamoja na sisi hata kutupatia muda wa hewani, kukaa hewani namna hii, kupandisha mahubiri na kama hivi. Wote hao tunawashukuru sana. Sasa leo tuna mada ambayo ni nzito kidogo, ujio wa Yesu mara ya pili. Miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi yana usikivu mkubwa kwenye akili za watu ni swala la ujio wa Yesu mara ya pili na sheria ya Jumapili. Mwaka uliopita mwishoni, wakati taifa la Marekani likiendelea na uchaguzi, kumekuwa na vuguvugu kubwa katika mitandao ya kijamii na makanisani, watu wakihubiri juu ya sheria ya Jumapili mapema tu baada ya utawala wa Trump kuingia madarakani.
Donald.
Mengi yamesemwa. Hatukubahatika kupata nafasi ya kuja na chochote, lakini mwelekeo huu tulio nao ni mgumu kidogo, kwa sababu ni kana kwamba muktadha wa Injili una shift sasa kutoka kwenye maandiko kuelekea kwenye matukio.
Ndio.
Ni hivyo?
Kutoka kwenye maandiko, baada ya watu kukaa kwenye maandiko, wamehamia kwenye matukio.
Tumehamia sasa kwenye matukio. Sasa hii italeta ajali. Ndio maana tukiwa tunatarajia kuja na somo lile la kwa nini nyama ilikuja mezani, liko nyuma hapa, litakuja na lenyewe, lakini tumeona hii tutangulie nalo, maana hii italeta ajali. Kichwa cha somo letu kinasema hakuna ajuae siku wala saa. Mtumishi Richard.
Naam.
Hiyo ndiyo itakuwa mada yetu kwa siku ya leo. Kabla ya kuanza, ninaomba mimi nisome Mathayo sura ile 24. Mathayo 24 fungu la ile la 35 hadi 36. Maneno ya Bwana Yesu hapa yako namna hii.
Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Ndiyo. Huyo ni Yesu.
Hiyo ni sauti ya Bwana Yesu. Kwa hiyo chochote ambacho Bwana Yesu ameongea hakuna mahala kitakuja kinyume, ni vile vile alivyosema. Lakini chochote ambacho wanasiasa wanaongea na kupanga hakina maana kwamba itakuwa hivyo.
Ndiyo.
Kwa ni hatari kugeuza masikio kutoka kwa Bwana Yesu tukaelekeza masikio kwa kile ambacho wanasiasa wanapanga nyuma ya kuta za Ikulu, alafu tukageuza hiyo kuwa injili yetu na tahadharisho kwamba mwaka huu huyu atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, sisi kwa hiyo tufanye hivi, tuitikie mwitikio huyu kulingana na yeye atafanya hivi. Hilo ni kosa. Haya, anaendelea anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Naomba kwa sentensi hiyo ya mwana, lakini andiko linasema ila Baba peke yake.
Peke yake.
Kwa hata malaika ambao ni ndugu zetu walio mbinguni, wajoli wenzetu malaika kule mbinguni, siku ya kuja kwa Yesu hawajui. Sisi pia hatujui. Na sio hivyo tu, 25:13 pale kuna maneno haya yanasema namna hii: basi kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa. Sasa leo unajua Bwana Richard,
Ndio.
najaribu kutembelea na kusikiliza watu, mimi ninaogopa kwa upande wangu binafsi, sijapata ujasiri huo.
Sawa.
Mimi mwaka jana nikiwa niko Singida, nafikiri mwezi wa 11, nikapata simu inanipigia kutoka Tabora. Akasema, bwana, niko hapa Tabora, kuna mkutano unaendelea hapa, kuna mtumishi deshi deshi anahubiri hapa, amehubiri kwa muda wa wiki nzima. Sasa anasema mwezi wa kadhaa mwaka unaokuja, yani mwaka huu sasa, kutakuwa na sheria ya Jumapili. Trump akiingia madarakani ataweka sheria ya Jumapili na nini. Sasa akaongea mambo kama hayo. Amesema juu ya habari hizi za dunia kwamba imepewa miaka 6,000 na baada ya miaka 6,000 dunia itaenda mwishoni. Mambo kama hayo anasema sasa kufikia 2030 itakuwa ndiyo mwisho wa nini?
Wa dunia.
Wa dunia, na Yesu atakuwa amekuja 2030, 31 nafikiri kitu kama hicho. Kwa kweli yako ambayo nilizungumza naye pale na ambayo tataka tuzungumze wote, ndugu zangu wapendwa ambao tunafuatilia mahubiri mbalimbali kwa wajumbe mbalimbali ambao wanahubiri katika mitandao hivi kama sisi namna tunavyofanya. Hatuna ugomvi na ubiri la aina yoyote. Sisi wajibu tulionao ni kuangalia maandiko yanasema nini. Hiyo tu. Kwao ni hapo tutajikita somo hili la leo. Luka 12:41.
Luka 12:41.
Anasema Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Swali mengi, mazungumzo mengi ya Petro, ya Bwana Yesu, mitume walitaka kujihakikishia, je, usemi huo wa Yesu aliyokuwa anaongea nazo, semi hizi za Yesu ilikuwa ni kwa mitume tu au alikuwa akiongea na watu wote pia?
Au wote. Unaposoma hapo mtu anakuambia, ah, mbona sasa hili ni alikuwa anawaambia mitume.
Hii alikuwa anawaambia mitume. Sisi leo
Lakini maswali yote ndani ya Biblia ambayo mitume waliuliza, waliulizwa kwa niaba ya watu wote.
waliuliza kwa niaba ya binadamu wote,
Niaba ya watu wote, binadamu wote. Na majibu ambayo Yesu alitoa kuwajibu wanadamu wote.
wote,
Kwa hiyo hata katika hili swala tunaloongea sasa hivi kwamba hatujui siku wala nini wala saa, hili Yesu jibu anapokuja kulitoa kwa maswali kama hayo, manake anawaambia wote, kwa binadamu wote.
wala saa, anatoa kwa ubinadamu wote.
Ehe.
Sawa. Sasa Marko 13:37 andiko linasema namna hii: na hilo niwaambialo ninyi, Nawaambia wote kesheni.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo kumbe kazi tuliopewa sisi ni kufanyaje?
Sisi ni kukesha.
Ni kukesha, sawa.
Na maneno ya Bwana Yesu ni kwa watu
wote.
Sasa tunakwenda kuangalia mambo yanayohusu ujio wa Yesu mara ya pili.
Sawa sawa.
Leo tunaona mafuriko ya Injili yanaelekeza kuja kwa Yesu mwaka 2031, 2030, sheria ya Jumapili itakuwepo si 2025, sheria ya Jumapili si 2027 kutakuwa na secularism. Kuna vitu vingi watu wanajitahidi kufanya jitihada, nafikiri zingine ni zile ambazo Mungu hakuagiza. Ndio tunaenda kuangalia hapa. Hatari yake ni nini juu ya kuweka muda wa kuja kwa Yesu? Hatari yake ni nini kufuata maoni ya wanasiasa na matamshi yao kuwa ndio mwongozo wa fahamu zetu katika kumwelewa Mungu? Tunaweza tukapatwa na ajali gani? Na kama 2005 hii itapita bila sheria ya Jumapili, wale tunaohubiri hivyo tutasema nini? Na wale walioamini hivyo watafanya nini? Hilo ni jambo ambalo tunataka lisije likatupata. Sasa kabla ya kuendelea, ni kualike tupate ombi.
Amina.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunayo kila sababu ya kukushukuru kwa wema mwingi ambao unazidi kuufunua kwetu. Fursa hii umetupatia tena kwa ajili ya kuyasema maneno yako yanayohusu ujio wa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili. Tunaomba uongoze fahamu hizi kama ambavyo tumekubali kuja hapa, basi tukubali pia kusema yale ambayo wewe umeyataka tuyaseme. Hatuna shaka na hilo kwa kuwa tumejikabidhi mikononi mwako, na Roho wako mwema ataongoza fahamu za wasikilizaji kuyaelewa yale ambayo unatufafanulia kwa uwezo wako wa Roho. Unene na msikilizaji huyu, na katika jina la mwanao Bwana wetu Yesu tunaomba na kutumaini yote. Amina.
Amina.
Sasa Bwana Richard, Maandiko yamesema nini kwenye suala la kuweka muda?
Ndio.
Kama ambavyo tumetangulia kuona. Mahubiri ya leo yanatazamisha watu katika ujio wa sheria ya Jumapili. Na mbaya zaidi tunaenda mpaka tunaweka mwezi fulani, mwanasiasa huyu, taifa hili litakuwa limeweka sheria ya Jumapili. Na onyo kubwa linatolewa kwa Wasabato. Mahubiri mengi nimeyaona ni kwa Wasabato, lakini sheria ya Jumapili sio swala la Wasabato, ni swala la ulimwengu mzima, kila mwenye mwili.
Ndio.
Iwe unakunywa pombe za common vilabuni, ama unalala kwenye gorofa miguu ikanyagi chini, hiyo inakuhusu kila mmoja.
Litakuhusu. Litakuhusu tu.
Sasa juu ya kuja kwa Yesu hii 2031 na sheria ya Jumapili, tumeona hata jana hapa katika ule mpangilio wa wale tukaona kwamba watu wameandaa mpaka wanajua mwaka gani dunia iliumbwa. Hivi unaelewa hiyo? Hapa hawa wanaeleza creation ilifanyika mwaka 4032 BC.
4032.
4032 BC. Watu wameweka hapa Ndio siku, ndio mwaka ambao Mungu aliumba dunia.
Kabla ya Kristo.
Hivi unaelewa hiyo? Watu wameshakokotoa na ni Wasabato hao wanafanya vitu vya namna hii. Haya, sikiliza tena. Wanasema nini kingine? Wanasema hivi, the fall of man in Eden. Anguko la mwanadamu katika bustani ya Eden lilitokea mwaka 3973 BC. Yaani ndio Adamu alitenda dhambi. Hivi unaelewa hiyo? Yaani watu wanaelewa mpaka hiyo. Eh? Sasa huu ndio msingi wa kujifunza na wanaelewa safina ilikuja mwaka 2376. Yaani kamili. Hakuna hata kugesi hata kidogo wala makadirio, ni kamili BC. Lakini tunapoyaangalia kwenye Biblia au kwenye roho ya unabii, Hatuoni, na huenda ni kwa ufinyu wetu wa kutafuta, tutasaidiana na msikilizaji na wewe utatusaidia. Lakini tunachoshughulika sisi sio hii karama yao walio nayo ya kuweka mpaka mwaka wa uumbaji wa dunia iliumbwa lini wanajua, na Adamu alianguka lini wanajua. Huo ndio msingi ambao umewekwa sasa, na kutokea hapo wanakalkuleti mpaka mwaka wa Yesu kuja unapatikana, mwaka wa sheria ya Jumapili kuja inapatikana kuwekwa, yani mpaka mwezi watu wanapata. Sasa hatari ya hii tunataka tuangalie kwenye maandiko, ndugu yangu Richard, ni nini maandiko yana nini cha kutuambia?
Kwanza mimi inaonyesha kwa kweli sasa yale ambayo Kristo aliyasema, hasa maneno yake ya mwisho mwisho kabla hajaondoka, kabla ya kifo chake, leo yanatimia. Kwa nini? Kwa kasi. Yesu alipokuwa ameachana na Wayahudi akiwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walienda wakamuuliza swali la msingi ambalo linatuhusu mimi na wewe mtazamaji unayetazama sasa hivi, ili kwamba kututazamisha kwamba tusije tukapotea, tusije tukaangalia vitu vingine nje bila kuyaangalia maandiko yanavyoeleza. Wanafunzi Yakobo na Yohana pamoja na Petro walimuuliza swali Yesu ambalo sisi leo kama tungelikaa pale kwenye lile swali na majibu aliyotoa Yesu, haya ambayo yanafanyika sasa hivi kama walivyonionyesha Bwana, yasingekuwepo. Wake Mathayo 24 sura ya pili fungu la pili 24
24 Mathayo
kuanzia fungu la kwanza 24:1.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Ndiyo.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Ndiyo.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
Hii sasa ni faragha,
wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
wakisema, tuambie, Mambo hayo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Tutazamie kuona nini ambacho kitatufanya sisi tuweze kujua hii ni dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa nini? Wa dunia.
Yesu akajibu, akawaambia,
Sikiliza jibu la Yesu, akawaambia,
angalieni mtu asiwadanganye.
Hilo ndio jibu la Yesu la kwanza kabisa. Yesu kwa jicho la unabii aliona mbele kwamba kabla ya yeye kutokea kutatokea nini?
Udanganyifu
Udanganyifu. Watu wataanza kuhubiri kinyume na kile ambacho Yesu anaenda kukifundisha hapa mbele. Kwa hiyo akawatahadharisha wanafunzi wake kabla ya jibu kutoa, akawaambia angalieni mtu asiwadanganye. Kwa hiyo Yesu aliona kule mbele tunakoelekea mwishoni, aliona kutakuwa kuna udanganyifu
mwingi.
Kwa katika maelezo mengi hapo chini ukisoma, akaanza kusema kuna manabii wa uongo watatokea, kuna wengine watatokea makristo wa uongo, naona wakifanya ishara na maajabu makubwa, wawapoteze yamkini hata walio nani?
Hata ikiwezekana hata
walio wateule. Kwa hiyo hata katika hili fundisho yamkini hata walio wateule wanaweza wakafanyaje?
Wakadanganyika.
Wakadanganyika. Kwa hiyo na mimi nashukuru kwa sababu tumepata nafasi hii na ndugu zetu wa Ufunuo wameweza kutupatia nafasi ya kuja kutusikiliza maoni yetu juu ya jambo hili ambalo sasa limeshika nini? Kasi. Kwa Yesu anasema angalieni mtu asiwadanganye. Alipokuwa akienda kule mwisho kumalizia katika fungu la 35 na 36, ndiyo tumeona sasa hizo habari mnazouliza za kurudi kwangu. Sawa? Ninawaambia hivi, siku hiyo hakuna mtu anayefanyaje?
Anayejua.
Anayeijua. Wala saa hiyo hakuna anayefanyaje?
Anayejua.
Anayejua. Hata malaika wale viumbe wanaoishi kule mbinguni hawaijui. Lakini sasa nashangaa hapa leo ndugu yangu hapa unaniambia kwamba kuna watu sasa wameweka hadi muda. Hadi nini?
Hadi muda.
Muda wa kurudi kwa nani? Kwa Kristo. Na zaidi wameweka hadi uumbaji.
Yaani kamera zetu leo ni kali, zinaweza kuvuta mpaka zikajua mwaka Mungu yuko anaumba.
Yaani Mungu kule anaumba, anafikiria kuumba, Hadi mwaka ule wa kuumba watu wameufanyaje?
Wanashauelewa.
Washauelewa. Sasa hiyo ile sentensi ya Yesu inabidi tuzingatie sana pale. Angalieni mtu asifanyaje?
Asiwadanganye.
Asiwadanganye. Sawa? Kipindi hicho hata huyo Adamu mwenyewe hayupo, wala uhesabuji wa siku haujafanyaje?
Haujaanza.
Haujaanza, maana hata juma halipo.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Ila watu wameshajua mwaka. Sasa utajuaje mwaka hamna juma? Hakuna saa, hakuna siku, hakuna mwezi. Umeujuaje huo mwaka kwamba kuumba?
Huu ndio mwaka Mungu alianza
Umeujuaje?
Kwa sababu kuhesabu mwaka kunakuja baada ya kupata majira ya mwezi, siku na saa. Sasa kama hivyo vitu havijakuwapo, unajuaje?
Unajuaje?
Ndio kazi ya uumbaji sasa imeanza mwaka huu.
Kwa hiyo utaona kwamba kama umejua siku dunia iliyoumbwa, na ni kweli utajua na siku ambayo Itaisha.
itaisha.
Sawa? Maana umeingia katika mawazo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Lakini lipo andiko katika Biblia ambalo Mungu anasema kwamba, naomba unisomee pale Kumbukumbu 29:29.
Kumbukumbu 29
29.
Kumbukumbu la Torati 29:29. Andiko linasema namna hii.
Linasema,
mambo ya siri, ni ya Bwana, Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, ndiyo Amina. Kwa hiyo mambo ya siri ni ya nani? Ni ya Bwana. Sasa moja ya siri ambayo Bwana amesema kwetu ni muda na wa siku na saa ya kurudi kwa nani? Kwa mwanaye. Hiyo itaendelea kubaki kuwa nini? Siri. Wakati ukifika, kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa maandiko ambayo Wakristo wanayaamini, inasema siku hiyo Baba mwenyewe atatangaza,
kama alivyotangaza pale wakati wa kuja kwa mwanaye pale kwenye kingo za mto Yordani.
alipobatizwa Ehe, sauti ilisikika.
Kwa hiyo siku ya kuja kwa Yesu, Mungu ataitangaza kwa wanadamu
wote,
watasikia.
Ndiyo.
Hiyo ni pointi ya kwanza sasa.
Hiyo ya kwanza. Sasa
kuna hii sasa, hiyo sio tatizo. Kuna hii ya kusema kwamba kuanzia mwaka huu mpaka mwaka huu gepu hili hapa lazima Yesu anakuja.
Hiyo sasa ndio tulikuwa tunajaribu kuipitia hapa kwamba
hiyo sasa ndio tunataka tuangalie, je, hiyo kuweka muda kwamba kuanzia 2025 ama 27 mpaka 2030 au 31 hapa Yesu anakuja kuhubiri hiyo, je, ni sawa?
ndiyo ndiyo
Ndio ujumbe tuliopewa? Na hatari yake je ni nini? Hiyo ndio Tujikite hapo.
tujikite hapo. Okay. Sasa hii ya kupanga muda kwamba kuanzia hapa hadi hapa Yesu atarudi. Sawa? Ujumbe huo kwa mujibu wa maandiko hatujapewa. Wa kupanga nini?
Wa kupanga maandiko.
Muda.
Wa kupanga muda.
Ikiwa ina maana tu kwamba
hata kuweka makadirio.
Makadirio haipo. Sisi pambano linaeleza Mungu alipoumba katika zile siku sita na siku ya saba akafanyaje? Akapumzika. Ile ilikuwa ni dalili ya kuonyesha jinsi safari ya ulimwengu katika dhambi itakavyosafiri. Kwa hiyo sisi tunazaliwa tayari tupo ndani ya nini?
Ya pambano.
Ya pambano. Limeshaanza. Sawa?
Jamii yote ya mwanadamu
inazaliwa ikiwa mule. Sasa lini zitaisha? Refa atapuliza kipenga lini? Pambano lile limeisha. Hiyo sisi hatujapewa.
Tumezuiliwa.
Sisi ni kucheza kama vile kwenye mpira. Sawa, ni kweli time inakuwepo bondi.
Yeah.
Sawa, lakini wachezaji wanaocheza mule hawajui refa atapuliza saa ngapi kumaliza mechi hiyo.
Yeah, unaonaga saa.
Kwa hiyo anayejua muda wa kumaliza ni nani?
Ni refa.
Ni refa. Wewe kazi yako shughulika, ukifanya mchezo unafungwa magoli mengi.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Na sisi kwa hiyo tuko humu tunacheza. Sawa? Tunajua kwamba pambano hili lina muda wa miaka elfu ngapi?
Muda 6,000.
6,000.
Hiyo tumepewa.
Hiyo tumepewa. Kama mpira ni dakika 90.
Sawa.
Tumepewa. Sawa? Inapoanza.
Kwa hiyo unataka kumwambia msikilizaji kwamba unakubali kwamba muda wa dhambi kutawala kati ya wema na uovu Ni miaka 6,000.
Hilo liko wazi zaidi.
Aha, isije kaja bwana kesho ukaja na fundisho lingine hapa. Jamani miaka 6,000 alafu wewe ulikataa haipo bwana.
Hilo liko
Mbona vipi tena unatuchanganya? Unaona? Kwa hiyo ndugu yetu Richard anakubaliana.
pambano hilo unavyosema. Ndio.
Pambano kati ya wema na uovu ni miaka 6,000. Ila yeye anachokubali, anachoongeza kwamba yuko uwanjani akielewa anacheza miaka 6,000, lakini ni lini kipenga kitapulizwa, hilo sio jukumu lake.
Hilo sijapewa.
Na wala sio jukumu lake kuseti kwamba kuanzia saa hii hapa mpaka mwaka huu hapa mchezo utakuwa umemalizika.
Hiyo sio jukumu letu.
Hiyo ndio tunaangalia, je, ni sawa? Ehe.
Kwa hiyo jukumu hilo sisi hatujapewa. Sasa nikaogopa zaidi kwa sababu kama watu wamejua hata kabla ya mechi, yani mpango wa mechi, yani swala hili tukio litakavyokuwa, wamejua hadi na mwaka ambao Mungu aliumba, wakajua hadi na mwaka ambao Adamu alifanyaje, alianguka.
Alianguka. Kwa hiyo hata umri wa Adamu kabla ya anguko watu wanao.
Wanao
Lakini kwa mujibu wa maandiko haya kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, hicho kitu hakipo.
hakipo umri
Na kama hakipo kwenye Biblia, hata roho ya unabii haiwezi kuwa nacho.
Hiyo ndio kweli, hiyo ni kweli kabisa.
Maana roho ya unabii haandiki kitu kipya ambacho hakiko kwenye Biblia.
Kwa hiyo sisi tunachoelewa bwana Cyprian
Naam.
ni pambano lilipoanza.
Sawa.
Sawa? Wakristo wote wanaamini pambano kati ya uovu na wema ilianza tu pale tangazo lilipotolewa bustanini, nami nitaweka nini?
Nitaweka uadui.
Uadui, katika Mwanzo sura ya 3 fungu la 15
Okay. Hapo sasa ndio pambano lilianza.
lilianza, starting point. Sawa.
Sawa, sawa.
Tunakuja kuonyeshwa katika hilo pambano baba yetu katika mwili Adamu, yeye mwenyewe kimwili, katika mwili ule wa dhambi, kupatana kwake na Mungu, yeye alishiriki katika maisha yale kwa muda wa miaka 930.
30.
Kwa tunapata ufunguo kwamba Adamu
Hayo ni maisha ya Adamu baada ya kuingia kwenye pambano la wema na uovu, yani baada ya anguko, ambapo Biblia haitupi ni lini alianguka, ila inatupa miaka yake aliyoishi baada ya anguko.
ndiyo anguko. Sawa. Ninashukuru kwa sababu tunaenda vizuri. Naamini na mtazamaji kule anaelewa kile tunachokizungumza, kwamba hili pambano ni lile ambalo Adamu anaishi baada ya kuingia kwenye nini? Kwenye dhambi.
Kwenye dhambi
Ila hatuambiwi mwaka ambao Adamu alifanyaje?
alianguka,
Alianguka. Sisi wengine wote tunazaliwa hapo, pambano linafanyaje?
linaendelea
Linaendelea. Na Yesu anakuja kama kaka yetu mkubwa kutufundisha hili pambano litaendelea, lakini hakuna atakayejua mwisho wa hili nini?
pambano mpaka mbingu zitakapotangazwa.
Pambano. Filimbi, mbingu, filimbi na saa na muda na wakati anao Baba.
Aha. Kwa hiyo tarehe ya kuja Yesu, mwisho wa pambano, haiko kwenye Biblia.
Ndiyo.
Iko imeandikwa wapi?
Mbinguni na anayo Baba, wa Baba peke yake.
Mbinguni. Na iko kwenye moyo wa nani tu? Wa Baba.
Ni siri.
Ni huyo peke yake ndiye atakayetangaza itakapofika.
Ndiyo.
Kwa hiyo humu kwenye maandiko haimo.
Ipo.
Sasa hiyo tumesema sio kesi yetu. Hii kuseti muda, Bwana Richard, mimi nataka hapo hapo. Hii kuweka hii kwa mwaka huu mpaka mwaka huu, hapa lazima baba atapuliza kipenga. Hiyo unaelewa hiyo? Hiyo ndio tunatafuta sasa. Kwa sababu ukishaniwekea siku ya sheria ya Jumapili kutangazwa, mwaka wa sheria ya Jumapili ukaniwekea kwa mujibu wa Danieli sura ya 12, tayari utakuwa umefahamu ukomo wa utawala wa dunia.
Ndiyo.
Unaelewa hapo?
Ndiyo.
Utayari utakuwa umefahamu kufungwa kwa mlango wa nini?
Kwa rehema.
Wa rehema. Yaani ukielewa tu mwaka huu sheria ya Jumapili inawekwa, tayari umeelewa kufungwa kwa mlango wa nini?
Wa rehema.
Wa rehema.
Sasa hiyo ndio hatari. Swala la sheria ya Jumapili, ukishatangaza kwamba sheria ya Jumapili itawekwa mwaka fulani, alafu ule mwaka ukafanyaje?
Ukapita.
Ukapita. Matokeo yake kuna madhara makubwa ambayo yalishawahi kutokea hata huku nyuma katika historia.
Sasa kisingizio kilichopo ama backup kubwa ya mahubiri kama haya hayo ambayo yamekuwa yakitolewa ya kuelekeza muda wa fulani, Ni kwenye vitabu vya Ellen White.
Sawa.
Sasa Ellen White mwenyewe anasemaje?
Sawa. Juu ya swala hili kuweka muda maalum, Helen hakubaliani na jambo hilo.
kuweka muda maalum wa kuja. Ndio.
Na ukifanya hivyo, shuhuda hizo hizo ambazo tunazisoma na zenyewe zimeshuhudia madhara ni nini? Ni makubwa. Labda tungepitia baadhi ya madhara yanayotokea kwa kuweka nini?
Kwa kuweka muda.
Kwa kuweka muda.
Sawa, karibu. Sawa.
Sawa. Kipo kitabu hiki kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Nilichokuwa nacho hapa mkononi mwangu ni cha mwaka 2002.
Sawa.
Toleo la mwaka 2002 na matoleo mengi kidogo. Na sehemu ambayo tutajikita kusoma mambo haya ni katika sura ya 3 ya kitabu hiki. Tuone madhara ya kuweka muda. Tutaanza na kitabu hiki cha Matukio sura ile ya 3 ukurasa wa 29 katika toleo la 2002. Sasa wewe kama unacho angalia ni cha mwaka gani, ila sura inayokuongoza ni sura ya ngapi?
Sura ya 3.
Ya 3.
Kichwa kidogo.
Kichwa kidogo kinasema katika sura ya 3, mambo hayo yatakuwa lini? Sasa sikiliza maandiko yanavyosema. Sura ya 3 ukurasa wa 29, tukianza na ile aya ya 3. Inasema hivi: wengi ambao wamewahi kujiita Waadventista wamekuwa wawekaji wa tarehe. Mara kwa mara wamekuwa wakiweka tarehe maalum za kuja kwa Kristo, lakini matokeo yake yamekuwa ni kutofaulu kila wawekapo tarehe. Wakati hasa wa marejeo ya Bwana wetu umesema kuwa uko nje ya ujuzi wa wenye kupatikana na mauti. Sijapo Bwana Cyprian unasikia?
Wakati hasa wa marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo uko nje ya mtu anayekufa.
Anayekufa. Kwa hiyo ukija kwenye maandiko,
Kwa hiyo ukinikuta mimi niko na ubiri wakati huo hasa wa kuja, maana yake siko miongoni mwa wanaokufa.
Ndio.
Mimi sasa ni asiyekufa ni Mungu peke yake.
Ni Mungu peke yake.
Unaelewa hiyo?
Ndio.
Unaelewa hiyo kesi?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuhubiri hivyo kwa kuweka muda maalum, maana yake wewe unakuwa umefanya kosa zaidi ya yule ambaye ajiinuae juu ya kila kitu kiitwacho Unaelewa hiyo?
Mungu.
Kwa hiyo ni jambo la hatari.
Hilo ni jambo la hatari. Kwa hiyo kama mimi na wewe na wanadamu wote, maandiko yanaeleza hivi katika Mhubiri, walio hai wanajua watafanyaje?
Kuogopa sana. Watakufa.
Watakufa. Kwa hiyo kila mwanadamu hapa anajua anafanyaje? Anakufa. Kwa hiyo kama unajua unakufa, ujumbe huu wa kurudi kwa Kristo, wa kuweka tarehe na siku, sio wako. Uko nje ya ujuzi wa mwanadamu wa kufanyaje?
Wakufa.
Wakufa. Kwa hiyo kama kuna mtu ameanza kuweka kwamba mwaka fulani ndiyo Yesu atakuwa amerudi, hilo utakuwa umekosea kwa mujibu wa maandiko haya. Anasema hata malaika wenye kuwahudumia wale watakaokuwa wanaurithi wokovu hawaijui siku wala saa. Sasa malaika hawafi, si ndio? Malaika wale watakatifu walibaki mbinguni wafanyaje?
Hawafi.
Hata wao ujuzi wao hawajafanyaje?
Hawajapewa. Hawajawahi kutuambia, kutuambia.
Hawajawahi kutuambia, wala Biblia imenyamaza. Sasa tunashangaa kwamba kama kweli kuna mahubiri kama hayo, kwa kweli inabidi labda hao ndugu waliofanya hivyo watatusaidia.
Ndio wamekusaidia mwaka wa kuumba dunia.
Kwamba hayo wanayapata wapi? Maana Yesu alimshinda shetani kwa kumwambia imefanyaje?
Imeandikwa.
Imeandikwa. Hiyo ndio silaha ya Mkristo. Tofauti ya hapo utakuwa umeingia kwenye uongo ambao Paulo naye alipokuwa anaangalia katika nyakati za nini?
Za kuja kwa Bwana
Za kuja kwa Bwana wa Yesu Kristo wakati wa mwisho, matukio wakati wa nini?
Wa mwisho.
Wa mwisho. Baada ya kuongea orodha kubwa katika ile Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 13 kuna maneno aliongea hapo, naomba tuyasome tuone.
Timotheo wa pili.
Ndio.
Sura ya 3
fungu la 13, hebu mlisome hapo mtu wa Mungu.
Anasema lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu.
ndio Aha, lakini
watu wabaya na wadanganyaji.
Kumbuka hizo Paulo anazungumza ni wakati wa nini?
Wa mwisho.
Wa mwisho. Onyo la Yesu kule tumesoma amesemaje? Angalia mtu asifanyaje?
Asiwadanganye.
Asiwadanganye. Sawa? Sasa hii na yenyewe inakazia.
Wataendelea na kuzidi kuwa waovu.
Wataendelea na kuzidi kuwa nini? Waovu.
Wakidanganya na kudanganyika.
Hapo sasa.
Wakidanganya kudanganyika.
Na kudanganyika.
Kutaja kitu ambacho Mungu hajakiweka ndani ya maandiko, wewe umedanganya, lakini pia umefanyaje?
Umedanganyika.
Umedanganyika. Sasa hilo ni tatizo la kuweka nini?
Na kuweka
Kamuda, ile time nini? Time bond ile, kwamba hili litaenda hivi litaisha. Maandiko yanaeleza ujumbe pekee wa muda wa kuweka muda kipindi kirefu kabisa katika unabii ni siku 2000 na mia ngapi?
2300.
Na 300. Sawa? Pale Mungu alitufunulia jinsi kanisa lake litavyofanyaje, litakavyosafiri.
Kabisa.
Lakini baada ya hapo hakuna tena muda wa kusema kwamba siku moja kwa mwaka, mwaka sijui kwa siku. Utapoenda kusoma kule mbele ile Danieli 12 ambayo tunapenda kuisema sema zile siku pale. Sawa? Zimetajwa zile siku, zimetajwa ni baada ya sheria ya Jumapili kuwa imefanyaje?
Imewekwa.
Imewekwa. Sawa? Ila itawekwa lini sheria ya Jumapili?
Hakuna anayeweza kujua hiyo.
Hakuna ajuae.
Hata wale walio kwenye nyuma ya kuta za ikulu hawajui, kwa sababu mwisho wa siku nini anayeratibu unaona malaika wale wanaambiwa shikilieni pepo, wale malaika wanne.
Hawajui. Ndio.
Kwa kimsingi nini, ingawaje mamlaka za dunia wanapanga kufanya A, B, C, D, E na nini, lakini Mungu ndiye anatoa mwanya wa wao kufanyaje, kutekeleza kile wanachotaka. Mungu anawaacha wao wafanyaje, watekeleze. Kwa hiyo bado pamoja wanaweza wakapanga. Tunaona mikutano ya WEF, World Economic Forum, wakitangaza mwaka huu lazima, hakuna, haiwezekani, tumechelewa sana.
Ndio. Ndio.
Mara ngapi wamekaa vikao na kuzamiria, lakini inafanyaje hiyo?
Ni anapita.
Inapita.
Inapita.
Miaka 1800 Marekani ilidhamiria kabisa kuweka sheria ya nini?
Ya Jumapili.
Ya Jumapili. Na mambo kama Mungu angeachilia, Yesu angelikuwa amekuja.
Ndio.
Lakini Mungu alifanyaje?
Alizuia.
Alizuia. Unaona? Sasa hatuwezi kucheza na matamshi ya wanasiasa. Tuendelee hapo.
Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo, ni hatari mojawapo ya kuweka mwenye mwili wa kufa.
Anasemaje? Mungu hajakabidhi mwenye mwili kufanya hivyo.
Ngoja. Tatizo lingine linaweza kujitokeza ni kuzorotesha kazi ya Injili.
Madhara namba 2
Madhara namba 2, kuzorotesha kazi ya nini?
ya Injili.
Ya Injili. Kazi ya Injili inaweza ikazoroteshwa kwa sababu kama halitatokea kwa muda ambao watu wamepanga, wameweka pale, alafu ikapita, kunatokea madhara makubwa sana.
Akili zimeelekezwa hapo
Tuna ushahidi mwingi kwa wale wenzetu, ujumbe ule, kwa sababu wenyewe waliruhusiwa kukalkuleti wazee siku 2300 ilikuwa ni sahihi, ila walikosea tukio. Sawa, tunaweza kujifunza madhara yaliyofanyaje, yaliyotokea kule, tukarudi kule nyuma tukaona 50 hadi watu 50
Yaliyotokea kutoka kwenye watu 50,000 wakakata tamaa, wakabaki watu 50.
50
Yani 10,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, watu 50,000.
elfu
Lakini wakakatika, yani si ni asilimia ngapi?
watu 49,950
Wakabaki watu 49,950 walirudi nyuma, wakakata tamaa kwa tukio hilo kutokuwa lenyewe.
wakarudi nyuma, kazi ikazoroteka.
Wakabaki watu 50.
Ndio.
Hayo ni madhara ambayo historia inayo katika rekodi, wanaita mpaka leo the great disappointment, yani kukata tamaa kukuu ambao kumewahi kutokea katika historia.
Na kubu. Ndio. Na hata waliobaki wanaamini iliwagharimu sana kana kurudisha mioyo ya wale wengine waliorudi nini nyuma.
Maana watu walikuwa wameuza mpaka mashamba, watu walikuwa na baa, wakageuza baa kuwa maeneo ya kufanyia ibada.
Ndio. Acha kazi
Watu wakarudisha makireti kwenye viwanda vya kutengeneza pombe. Bwana, hiyo kazi tumeacha. Kila watu wakajitoa na wakauza vitu vyao, wakajiandaa kwamba kwa kweli tukio lingekuwa ni kuja kwa nani? Kwa Yesu.
kwa Kristo
Kumbe walimiscalculate tukio, ila muda walifanyaje? Walikuwa ni muda ni wenyewe, lakini tukio waliloliweka hapa sio lenyewe.
wenyewe lenyewe. Kwa hiyo kuna hatari ya kuzorotesha kazi ya nini?
Kazi ya Mungu ndio.
Kazi ya Mungu ikarudi nyuma. Sasa tumepewa onyo, tunaendelea kusoma, tunasogea pale katika kitabu cha Matukio sura ile ile ya 3 ukurasa wa 30, na yenyewe ni aya yake ya kwanza.
Yeah.
Sikiliza, nasema hivi: Hatupaswi kujua wakati hasa uwe wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu au wa marejeo ya Kristo. Hatutakiwi kufanyaje?
Hatupaswi kujua.
Kujua uwe wakati wa kumwaga kwa Roho nani? Mtakatifu au wa marejeo ya nani? Ya Kristo. Kwa nini Mungu hakutupa ujuzi huu? Hilo ni swali. Kwa nini Mungu hakutupa ujuzi huu?
Kwa nini Mungu alizuilia hiyo?
Alizuilia huyo. Kwa sababu kama angelitupa ujuzi huo tusingelutumia kwa usahihi. Kwa kama Mungu angeruhusu tujue, Tusingeutumia kwa usahihi.
bado tusingetumia kwa usahihi. Sasa fikiria kama hajatupa kwa kuogopa kwamba tutatumia kwa usahihi. Tunapotumia aliyakuwa hatujapewa, hatuna, hali yake itakuwa ni mbaya zaidi kuliko ile ambayo tungekuwa nayo.
Hii kama tungepewa tusingetumia tena. Kwa nini?
Yaani ungetuzuru.
Ungetuzuru. Sasa yamkini hatujafanyaje? Hatujapewa kabisa, ila tunatumia. Nafikiri madhara yake atakuwa ni nini?
Unakula hewa. Maana yake una chakula, unakula. Maana kama ungepewa chakula ungekula vibaya ukavimbewa, si ndivyo? Sasa hauna chakula, ila maajabu ni kwamba unafanyaje? Unakula. Sasa unakula nini?
Sasa sikiliza, anasema hali ya mambo katika watu wetu ambayo ingetokana na ujuzi huu ingezorotesha kazi ya Mungu katika kuandaa watu kusimama katika siku ile kuu ambayo itakuja. Kwa hiyo sababu zipo kwa nini Mungu hakuruhusu hilo.
Ni kuzorotesha kazi.
Maana alipima kama ataruhusu kutakuwa na shida kubwa. Sawa? Na hivi tu hajaruhusu tayari tunajilazimisha sisi kufanyaje? Kufanya kitu ambacho hatujaruhusiwa.
Hatujapewa, yani
hatuna, lakini watu tuna. Kwa hiyo kulingana na swali hilo ni zara la ngapi rafiki yangu?
Zara Namba mbili.
la pili. Kwa hiyo kazi hii itazorota. Itawawia vigumu sana kuwarejesha watu ambao tayari tumewamaanisha kwamba mwaka fulani Yesu anafanyaje?
Mwaka fulani sherehe Jumapili.
Na mwaka fulani Yesu anarudi.
Sasa huwezi kuwa na roho ambaye anahubiri kwa kubahatisha. Mwaka huu kutakuwa na tukio hili, alafu lisitokee. Na uliongoza pale ulikuwa na Roho Mtakatifu anakuongoza. Hivi unaelewa? Mwezi huu kutatokea tukio hili, alafu lisitokee. Na hapo unasema Roho ndiye alikuwa anakuongoza. Kesho utakuja kusema nini wakati ambapo lile la kwanza Na Yesu anasema yeye maneno yake ni amini na nini?
alikutokea? Na kweli. Ndio.
Kwa maana yake nini? Tutamfanya huyu Yesu tunayemhubiri asiaminiwe na watu. Na makafiri watapata sababu kubwa ya kutuzomea na kuona sisi tumekuwa waongo siku
zote. Labda nikutolee tu mfano kidogo.
Naam.
Katika taifa letu Tanzania. Maana tunazungumza haya sio kwamba yako mbali.
Ndio.
Yashe kutokea hapa Tanzania. Kuna mtu mmoja alitokea, kama unakumbuka miaka ile 2000 hapo nyuma kidogo. Alihubiri habari za kurudi kwa nani?
Kurudi kwa Yesu.
Akachukua watu akawapeleka mlimani.
Sawa.
Madhara hayo wa Kristo nadhani tuliyapokea kwa uchungu yalipohitimia pale katika uwanja wa nini? Wa ndege. Hilo ni moja ya fundisho kwetu sisi, kama tungekuwa tumepata onyo hilo. Wala tusingesubutu tena kuweka muda na wakati kamili wa kurudi kwa nani?
Yule bwana alidai yuko na nabii ambaye anamwambia leo tukafanye hivi, sasa twende Iraki, sasa twende wapi tukahubiri na vitu kama hivyo. Na ajali kama hii ya kuwa na manabii ambao, hii mazana nafikiri ya kutosoma Biblia sawa sawa. Ya kuwa na manabii ambao wanalala kwenye vitanda vyao ndani ya bukta, wanakuja kutuambia kwamba hiki kimetokea, na jamii ya watu wanaomwamini Mungu kwa kutumia maandiko wanalazimika kumsikiliza bila kuchunguza nini?
Maandiko.
Tuliona aibu hiyo. Hakuna mahali ambapo ulikuwa unaenda ukasikilizwa.
Madhara makubwa sana.
Ilizorotesha kazi. Maana mkiingia hodi, jamani, nyumba kwa nyumba tunafanya kazi, nasema hawa ndo wale wa Airport.
airport.
Kwa hiyo ikawa ni mtego wa panya ulinasa waliokuwemo na wasiokuwemo. Hali hiyo ni kama inaenda kusahaulika kwenye akili za watu.
Ndio.
Ila tunarudia tena makosa yale yale. Mwanadamu kama ajifunze kitu, isipokuwa makosa na kurudia uasi.
Kitu. Sasa tunarudi tena kwenye uasi ule ule. Na matokeo yale yaliyotokea airport yatakuwa ni maradufu mara 100. Unakumbuka hata kipindi Yesu ajaja.
Sawa.
Sawa? Pale Yerusalemu. Kuna watu walitokea wakijifanya kwamba wao ni watu nini?
Ni watu wakuu.
Watu wakuu.
Ni mithili ni ile ni manabii wale waliotabiriwa na maandiko.
Sawa.
Wale walikuwa wanaandaa njia ambayo shetani anaoifanya ili watu waweze kuja kumkataa nani? Kristo atakapotokea. Kwa hiyo hata haya tunaweza kusema kwamba yanaweza kuandaa ili ujumbe wa kweli utapokuja kuhubiriwa watu wawe wamekata nini?
Tamaa.
Tamaa. Maana hata Yesu alipokuja kutokea ilimuia vigumu kuhubiri kwa sababu huku nyuma kuna watu walitokea kama yeye, lakini kulingana na mahubiri yao yale ya uongo walipotea.
Walikuwa kama yeye, walipotea.
Sasa hilo ni zala la pili kwamba itazorotesha nini? Kazi. Zala la tatu, kuua imani ya watu. Kitabu tunachonukuu kwa muda mrefu ni kitabu cha Matukio, ukurasa wa 31. Tusome tena pale. Anasema kwa sababu tarehe zilizowekwa tena na tena zimepita zote, sasa ulimwengu umo katika hali ya ushupavu wa kutokuamini zaidi ya hapo kwanza kuhusiana na ukaribu wa marejeo ya Kristo. Kuliangalia kwa kukerwa sana kuliangalia kwa kukerwa swala la kutokufaulu kwingi kwa wawekaji wa tarehe, na kwa sababu watu wamedanganywa kiasi hicho, hakuna ukweli uliothibitishwa na neno la Mungu kuwa mwisho wa mambo yote u karibu sana. Tukienda aya ya 4 inasema
Ulimwengu hapo unakuwa katika hali ya kukerwa sana.
Sana. Yani kusikia.
Yaani jambo hilo linalosema itakuwa hivi itakuwa hivi alafu aliji. Itakuwa hivi itakuwa hivi alafu aliji. Yaani kila yani baadaye yani dunia inachoshwa na hiyo sentensi ya kutangaza marejeo.
Ndiyo. Kwamba wakianza kusikia tena hiyo inakuwa na kerwa tu, yani amesema ndio nini?
Kwa hiyo ya haina maana sasa kwamba kama dunia itakerwa sasa marejeo yataahirishwa. Marejeo yenyewe yapo, ila yatakapokuwa yamefikia, jamani, marejeo yale ya kweli, watu watakuwa wamedharau, wameshachoshwa kusikia hicho kitu. Sasa hiyo ndio shetani anayotengeneza.
Haya, naomba nisome hapa hapo. Aya ya 4 inasema hatutaki kuwafanya watu waongozwe na hisia za msisimuko kiasi kwamba kanuni haziwezi kutawala tena. Ninajisikia kuwa twahitaji kulindwa kila upande, kwa sababu shetani yumo kazini kutenda kwa uwezo wake wote ili kupenyeza mbinu na mipango yake ambayo vitakuwa nguvu ya kutenda madhara. Chochote kitachokifanya msisimuko na kuleta mchocheo katika msingi usio sahihi kiogopwe sana, kwa maana hakika utaleta hadhari mbaya. Anaendelea kusema, daima patakuwepo na miamko ya uongo ya watu washupavu wa dini kanisani, wadaio kuongozwa na Mungu, wale watakaopiga mbio kabla hawajatumwa, nao watatoa siku ya tarehe ya matukio ya unabii ambao bado haujatimia. Adui anapendezwa kuwaona wakifanya hivi, kwa maana wanapoendelea kutoa tarehe za unabii usiotimizwa husababisha machafuko na kutoamini.
Tarehe za kutimia kwa matukio ya unabii, kwa mfano sheria ya Jumapili, si ndio hivyo?
Ya Jumapili,
Ala kumwaga kwa Roho Mtakatifu, mlango wa rehema, si ndio hivyo?
kumwaga kwa Roho Mtakatifu, kufungwa kwa mlango wa rehema.
Haya, marejeo ya Kristo, kuja kwa Yesu.
Kristo.
Unaona? Kwa hiyo matukio haya yanapohubiriwa na kuelekezwa, nafikiri kuna hali mbili. Kuna hali ya kuripoti tukio, sawa?
Ndiyo, ndiyo,
Kwa mfano tuseme taifa la Marekani limepeleka mswada wa sheria Jumapili bungeni, sio, si ndio hivyo?
ndiyo.
Hiyo ni kuripoti tukio, sawa? Kama wao walivyolieleza ndivyo na wewe ukalieleza.
Ndiyo.
Hapo haimaanishi hiyo ni kosa, sawa?
Sio kosa.
Ila kosa ni kuanza kukalkulate kwa kujenga msingi kwenye Biblia na kuonyesha kwamba kwa hivi na hivi kufikia hapa
Ndiyo. Sheria ya Jumapili itakuwa imewekwa.
sheria ya Jumapili itakuwa imewekwa, kutokea hapa mpaka hapa kumwaga kwa Roho Mtakatifu, hapa mpaka hapa, hapa sijui hapa mpaka hapa Yesu sijui anakuja wakati wa taabu.
Kufikia hapa, kumwaga kwa Roho Mtakatifu, kufungwa mlango wa rehema, wakati wa taabu.
Vitu kama hivyo maandiko hapa ndicho yanachokataa.
Ujumbe kama huo hatujapewa. Wakakuweka calculation. Hayo matukio yenyewe yapo.
Sawa.
Sawa? Ila kuyawekea time bond kwamba kutoka hapa 2027 kutakuwa na hili. 2030 kutakuwa na hili. Huo ujumbe hatujapewa.
Hatujapewa.
Ila matukio yenyewe yapo.
Na yatajidhihirisha kadiri unavyoenda, yatatokea.
Muda
Hayo bado yako mikononi mwa nani?
Mwa Mungu.
Ndio hichi kinachozungumziwa katika haya hii.
Sawa.
Hilo ni jambo la tatu, kuua imani za nini? Za watu. Haya, tumalizie na kitabu hiki cha TM, jambo la nne, kwamba wale wanaofanya hivyo wao wenyewe binafsi madhara yao, wanaotangaza kwa kuweka hizo mida, madhara yao yatakayowapata ni yapi? Katika kitabu hiki cha TM, hii ya Kiswahili ni ukurasa wa 53. Tataja ile ya Kiingereza. Ya Kiingereza ni ukurasa wa 61 aya ya kwanza. Inasema hivi, sasa kwa wale ambao watenda kazi, anasema kama unajitia nira ya Kristo, kama unaubeba mzigo wake, utaona ya kwamba kuna mengi ya kufanya katika utendaji ambayo watumishi wa Mungu wanayatenda, kumhubiri Kristo na kusulubiwa kwake. Hiyo ndio kazi tuliofanyaje?
Tuliopewa.
Tuliopewa. Lakini yoyote atakayeanza kueneza ujumbe akitangaza saa, siku au mwaka wa kurejea kwa Kristo, ameivua nira na anatangaza ujumbe ambao Bwana hakuwahi kumpatia. Kwa hiyo mtu yoyote atakayetokea na kuanza kutangaza saa na siku kwenye au mwaka
2031, 2030,
Unatangaza 30, 2027, yani unaweka hiyo, unakuwa umeivua nira. Wewe sio mtendaji wa nani? Wa Kristo. Sasa hiyo ndio hatari ambayo itatupata au itakawapata wote watakaohubiri habari za kuweka siku na saa au kuweka nini? Mwaka, kuweka time bond. Hiyo unakuwa umejitoa kuwa mtumishi wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Kwa hiyo kwa swali ulioniuliza kwa haraka kwamba nini madhara yake kwa jambo hili la kuweka muda wa matukio, kwa uchache sana na kwa kupitia kwa haraka maandiko yanaeleza hayo kwamba hayo ndiyo yanaweza kutokea kwa wale watakaoendelea kufanya hivyo. Ujumbe huo sisi hatujapewa.
Huo sio ujumbe wetu.
Sio ujumbe wetu.
Yangu mpendwa kabisa, ni dhahiri tunaona namna ambavyo Mungu anajaribu kuongoza fahamu zetu. Kutupatia muda angetupatia, lakini aliona hatutautumia vyema, na ametuzuia kuweka interval fulani ya muda. Hii imekuwa ni kiu ya wachamungu wengi kutaka kujua Yesu anakuja lini, mwisho wa dunia lini. Martin Luther yeye katika enzi zake aliweka miaka 300
mbele.
Unaona, akikadiria miaka 300 Yesu atakuwa amefanyaje? Amekuja. Mruteri huyu, kanisa hili la Waruteri nafikiri wao walikuwa wametangulia hata kabla ya Waadventista au kina William Miller.
Sawa sawa.
Waruteri walitangulia kuweka kwamba Yesu angekuja ndani ya miaka 300 mbele. Mpaka leo imepita miaka 500.
Yesu hajarudi.
Yesu hajafanyaje? Hajarudi. William Miller alikuwa ni dhehebu gani?
Alikuwa ni Mbaptisti.
William wa Baptisti. Wabaptisti wakaweka mwaka 1844. Sio Waadventista. Watu wengi wako wanafikiri tukio lile waliweka Wasabato. Sio Wasabato. Ni wa Baptisti, alikuwa ni Mbaptisti.
Alikuwa Mbaptisti. Miller hajawahi kuwa Msabato.
Hajawahi kuwa Msabato. Miller amekufa sio Msabato. Aliyeweka ile siku ya mwaka 1844. Na hata wakati huo akina Ellen White hawakuwa Wasabato.
Ellen alikuwa bado ni
Kimsingi Wasabato hawajawahi kushiriki sana dhambi hii ya kupanga muda wa kuja kwa nani?
Kwa
Yesu. Na ndiyo tumesoma mawazo yao katika maandiko yao, wanazuia utaratibu huo.
Sawa sawa kabisa.
Kwa ni aibu kubwa sana kumkuta Mwadventista Msabato ambaye amezuiliwa kabisa kwa maandiko ya Roho akiweka muda wa kuja kwa nani?
Kwa Kristo.
Yesu, sheria ya Jumapili, sijui kumwaga kwa Roho Mtakatifu, sijui
Kibaya zaidi. Kibaya zaidi hata hao waliotutangulia. Sawa? Hao waliotutangulia katika imani hii ambao tunaiga, maana imani inaigwa. Sawa? Hawakutuwekea hata mwaka wa uumbaji.
Sisi tunaokuja sasa hivi tunaweka hadi na mwaka wa nini?
Mwaka wa uumbaji.
Kitu ambacho mimi ndio nakiona ni hatari zaidi. Mwaka wa uumbaji, wewe dunia iliumbwa mwaka gani unajua?
Miaka ya 2000 kulikuwa na tukio la kubadili zile nani setting za kompyuta.
Sawa sawa.
Maana ilionekana tarehe za kompyuta zimewekwa mpaka kufikia mwaka
2000.
Na ilivyofika hivyo the year 2000 Y2K, nafikiri watu wengi wanaelewa. Kompyuta zilibadilishiwa mfumo, kompyuta zote duniani, kwa kuwa zilikuwa zimesetiwa kufikia ukomo mwaka 2000.
2000.
Lakini mpaka leo zinasoma nafikiri miaka mingi zaidi huko mbele.
Mbele ziliposetiwa sasa hivi ni miaka
Juzi hapa nilikuwa naangalia Halotel kwenye laini yangu, wameniwekea bando langu lina expire mwaka 2050 na kitu hivi, unaelewa? Sasa nikaelewa, awa wamenipa bando la kuexpire mwaka 2050, eh? Yani SMS zile zinaishia hapo. Yani wana, mpaka mwaka huo dunia hii itakuwa inaendelea. Eh?
Wao wana uhakika,
Maana yake nini? Kompyuta zao zinasoma mpaka tarehe mpaka huko.
2000 Ndio.
Hiyo ni baada ya white ya update ya mwaka 2000.
2000, Marekebisho hapo.
Marekebisho hayo. Sasa lakini ulimwengu kwa wakati ule pia ulitangaziwa dunia inge, Wakristo walianza kuwa na hofu kwamba kutakuwa na mwisho wa nini?
Wa dunia.
Mwaka 2000 ndio mwisho wa nini?
Wa dunia.
Haya ni mambo yote shetani anakuwa anayatupia kwenye akili za wanadamu. Ili nini kinachotafutwa? Siku ujio wa Yesu kamili utakapokuwa umefika, utadharauliwa tu. Naomba tusome katika kitabu kimoja cha Matendo ya Mitume, nafikiri ni ile Matendo ngapi? Matendo 5.
5.
Jambo jipya chini ya jua hakuna. Kwa hiyo kama lakini hatuyajui ya nyuma, tulisema kwenye ubiri ile bwana. Kutojua ya nyuma kunafanya watu wanafanyaje? Wanakosea.
Wanakosea, ndio.
Knowledge.
Historia usipojua huku nyuma utakosea tu huko mbele unakofanyaje? Unakokwenda. Matendo hiyo sura ya 5 fungu la 37 38.
37 38. Tuanzie nafikia 34.
Ndio.
Anasema lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi wanaume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa. Baada ya Yesu kuondoka, mitume si waliendelea kuhubiri?
Ndio.
Wakati wanahubiri wanahubiri wanahubiri, sasa ikaonekana kwamba Yesu amefufuka, waliomuua wanaingia kwenye hatia. Wakawakamata, bwana, msituletee hatia hii huyo mtu. Wakawaweka mule kwenye baraza, wanataka wawahukumu. Gamalieli wakati hukumu inaendelea pale kuvutana, akasema jamani, samahani kidogo, nataka kusema neno. Sasa lakini mitume hawa wafanyaje? Hebu tokeni nje kwanza,
wasisikie haya maneno tunataka kuongea.
Anataka kulishauri baraza.
Sawa.
Sasa ndio anawashauri, anawaambia akasema wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia wale wa sasa wa baraza sasa waliobaki, akawaambia enyi wanaume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa.
ndio,
Kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Teuda.
Sawa.
Akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu.
Huyo Teuda huyo. Akawakusanya watu.
Yaani kabla ya haya yote, kabla ya siku hizi za Yesu huyu, nyuma yake alikuwa ametangulia mtu mmoja anaitwa Teuda.
Ndio.
Teuda naye akajifanya sasa, kwa sababu alikuwa, hii ni kazi ya shetani. Anaelewa Yesu, si anajifunza unabii shetani.
Anajifunza, ndio.
Akaelewa muda wa kuja kwa Yesu umefanyaje? Umekaribia, anasoma matukio, anafasiri unabii. Sasa akatengeneza kopi. Bwana mmoja anaitwa Teuda. Teuda naye kwa ujinga akakubali kujifanya yeye ni nani? Ni Masihi. Akaingia kwenye uasi, kaona Teuda akapata wafuasi wengi. Sikiliza. Kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Teuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana
naye. Kwa hiyo wakakubali yale mafundisho ya Teuda.
So unaona Yesu alikuwa na watu wangapi? 120.
120 ndio.
Alipoondoka, lakini Teuda alikuwa amepata wangapi?
400.
Uongo na wafuasi wengi unajua.
Ndio.
Watu 400 wako nyuma ya Teuda. Haya, anasema naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu. Unaona Yesu hata tukio la kumuua shetani, hata tukio la kumuua Yesu alikuwa nalo amelifeki Ili Yesu atakapokuja kuwaongoza wamuue, waone kitu cha kawaida, maana wameshauaga wengine wapi?
Maana yake ni kwamba alikuwa amewaandaa watu kwamba watu kama hawa ni kuwaua.
Ua.
Ukishawaua kundi linafanyaje?
Linatawanyika.
Kwa hiyo hata Yesu alipokuja wakajua mchezo ni ule, ni kuua.
Ni ule ule,
Maana tukishaua hao wanafunzi na wao watafanyaje? Sasa ikawa kinyume.
watatawanyika kama walivyozoea kwa Teuda. Sasa kwa hii ikawa kinyume, watu ni viwete wanasimama, unaona, ni vipofu wanaona, hii kwa Teuda tukuona hii.
Ikawa kinyume. Ndiyo.
Sasa ndo hapo Gamalieli anachengwa kwenye akili, anasema a, hii tusubiri kwanza, hii ni nyingine, sio kama mliozoea.
Sawa sawa.
Anaendelea hapa, anasema hivi. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya. Huyu ni Gamalieli anaendelea kuwakumbusha hapo kwenye baraza. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, yani alikuja tena mtu mwingine anaitwa Yuda.
Mtu mwingine.
Huyo Yuda alikuwa anatokea Galilaya.
Sawa.
Siku zile
Kule kule alikotokea Yesu.
siku zile za kuandikishwa orodha. Unaona ilikuwa ni karibu na kuzaliwa Yesu hapa sasa.
Kipindi cha mfalme Augusto, yani kipindi hicho ndo
Augusto. Kwenye sensa, wakati ule wa sensa wanaenda kuandikishwa Mariamu na Yusufu, kumbe kuna njemba inaitwa Yuda, yenyewe naye ilikuwa imekuja imejifanya Masihi.
Kidogo. Kuna mtu anaitwa nani?
Yuda.
Yuda.
Yuda Mgalilaya.
Tende.
Sasa sio Yuda yule Iskariote, wale hapa Yesu mwenyewe hajazaliwa, ndio yuko tumboni, lakini huko mbele kuna bwana mmoja anaitwa Yuda Mgalilaya anajifanya yeye ni Masihi.
Bado uchungu unakaribia hapo.
Unaona shetani vitu vyake anavyotengenezaga.
Sawa.
Haya. Anasema
Akawavuta.
akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Hao nao waaminigi wanatawanyikaga.
Ndio.
Kwani wale wa airport nao walienda wapi?
Walitawanyika.
Walitawanyika. Si ndio hivyo? Wakwenda wa kusafiri bila tiketi.
Walitawanyika.
Si nao walitawanyika? Ni hiyo hiyo kazi ya shetani. Sasa wanaobaki wale wanaotawanyika wamevunjika mioyo, wale ambao walikuwa wamefuata nao wamevunjika moyo, waliosikia tu wa kufanya maamuzi wanachoshwa na hizo vurugu.
Jika mioyo.
Huu ni mtaji mkubwa sana wa kuvuna watu.
Bosi wao mwenyewe amepotea. Hata tunavyoongea yule jamaa mpaka sasa hivi hajulikani, yupo ila kaenda kupotea banaki hasikiki tena.
Yupo hasikiki.
Hasikiki tena, imeshakufa.
Haya, maana watu simani imevunjika hiyo. Waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa Gamalieli anahitimisha, nawaambia jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Haya, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Unaona sasa? Sasa hii tunaisema kwa sababu gani? Tuna bezi ya Mungu anasema hajampa mtu yeyote kazi ya kuweka nini? Muda.
Muda.
Kwa hiyo hii ni kazi ya adui ya kuweka nini?
Muda.
Muda. Na hii anatangulia kwa sababu anajua majira kwa kweli ya kuja kwa Yesu yamefanyaje? Yamekaa. Hakuna mtu asiyejua hilo. Hata kafiri kabisa asiyesali, anakunywa pombe, anasokota msokoto wa sigara, lakini anaelewa kwa kweli dunia iko wapi? Iko mwishoni.
Mwishoni.
Hiyo dunia, watu wote wanaelewa.
Sawa kabisa. Maana tumepewa kujua majira. Kwamba mkiona Yesu alifundisha, mkiona hili, mkiona hili, mkiona hili, eleweni sasa ni karibu wapi?
Ndio. Ni karibu mlangoni.
Mlangoni. Hiyo sasa maana yake kila mtu anaona. Uwe unasali au usali, kila mmoja maandiko yanaeleza kwamba wakitazamia lipi litakayokumba nini?
Itakayopata dunia,
Dunia. Sasa hiyo sio kwamba ni kwa Wakristo tu.
hofu, watu wakijawa na hofu kwa kutazamia lipi itakaloikuta nini?
Hofu dunia, ila swala la muda hawajui.
Hawajui. Sisi kwa mtini jifunzeni na miti mingine yote.
Sawa sawa.
Sasa sisi tuseme labda ni maembe sasa, ni matunda tulio kwenye mwembe, si ndio hivyo?
Ndio.
Hayajui, tunajua tumeiva, lakini maembe hayawezi kujua siku na saa ya kuja kuvunwa.
Ya. Sawa sawa.
Sio, yanajua hapa tumekomaa, karibia watakuja kutuvuna, lakini hayawezi kujua. Sawa, mwenye siri hiyo ni mvunaji, ndiye anapanga bwana, pale siku fulani twende tukavune majira haya mkali. Sisi tumepewa tu kujua majira, ila maembe hayawezi yakapanga kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi tutakuwa tumevunwa.
Tutavunwa.
Yanaweza kufanya hivyo?
Hamna.
Hayawezi.
Hamna. Sisi ni matunda tu.
Kwa mvunaji yeye yuko wapi? Juu.
Mbinguni.
Kumpangia time interval kwamba kuanzia hapa mpaka hapa kutatokea hili, atakuja hivi, hiyo ni kuingilia kazi ambayo Mungu amefanyaje?
Hajatoa.
Ametoa. Sasa madhara ni haya. Shetani huwa anatangulia, na alitangulia wakati wa Yesu ili kuja kukomesha. Yesu alipokuja alikuwa mtu wa tatu.
Ndio.
Unaelewa? Akiwa ametangulia nani? Teuda, ametangulia Yuda.
Teuda, Yuda Mgalilaya.
Na Yesu naye alipokuja alipita kwenye nyayo kama zile zile za wale wa nyuma. Watu wakajua, ndio yake na Teuda.
Ni yale yale.
Haya ndio nini? Sasa wakati huo huo Yesu anaenda kukamatwa, kulikuwa na bwana mmoja yuko wapi? Yuko gerezani, anaitwa Baraba.
Gerezani. Baraba.
Barabas. Maana ya neno Baraba, maana yake ni mwana wa baba, mtoto wa baba. Sawa sawa?
Ndio.
Baraba alikuwa ameshtakiwa kwa kosa la uhaini, kupindua serikali.
La uhaini.
Na ujue kwa nini Wayahudi walimchagua Baraba wakamwacha Yesu. Baraba naye alikuwa amekuja kama Masihi kulikomboa taifa la Israeli kutoka mikononi mwa Warumi, ila kwa kufanya mapinduzi ya kisiasa.
Ndio. Na kwa namna hiyo, kwa sababu ndo anapenda watu, wakampenda zaidi kuliko yule aliyekuja kuwakomboa katika mambo ya kiroho.
Wakampenda zaidi kuliko Kristo Ya kiroho. Ila Yesu ukombozi wake ukawa umetabiriwa ni kweli, ila wanauona sio ule wa kuwapindua Warumi. Yesu yani anaona waombeni adui zenu, wapendeni na wauzi. Hii vitu gani tena hii? Hawaelewi yani.
Anageuza yale ambayo
Anageuza, wakaona wewe hatukuelewi, ila Baraba ndio tunafanyaje?
Tunamuelewa.
Tunamuelewa. Pilato akauliza, je, tumwachie Baraba au huyu? Wakasemaje?
Watu Baraba.
Tupatie nini? Baraba. Kwa nini? Walimuona jitihada zake za kulikomboa taifa la Kiyahudi ziko.
Ni shujaa.
Unajua tunafikiri Baraba watu walimchagua kijinga kijinga. Si kweli.
Kulikuwa na sababu za msingi pale.
Ni triki nzito ilikuwa imefanyika. Na Yesu akatolewa kafara kwa niaba hii ya Baraba, kwa sababu ilionekana Baraba ni nini? Ni msaada. Sasa uelewe nini? Wakati Yesu anahubiri, wakati huo huo Baraba yuko kushawishi watu ng'ambo ya pili wafanye mapinduzi ya kuondosha nini?
Serikali ya Rumi.
Warumi.
Sawa sawa.
Wanamkamata Baraba katikati ya mahubiri ya Yesu. Baraba yuko sero na Yesu anaendelea kuhubiri, na wanakutana wote katika baraza la kuhukumiwa.
La kuhukumiwa, ndio. Yule, yani ilikuwa ndio wakati ambao wote siku hiyo watolewe kwa ajili ya kwenda kufanyaje?
Na inasemekana wanahistoria wanasema msalaba ule ambao Baraba ilitakiwa yule aliyowekwa Yesu ilikuwa ule ni wa nani?
Wa Baraba.
Wa Baraba na wale wezi wanyang'anyi wawili.
Ndio.
Ila Baraba sasa ikabidi atolewe mahala pake awekwe nani?
Kristo.
Aweke Yesu, maana ndicho Wayahudi walichochagua. Sasa utaona kulikuwa na mfululizo wa watu, majaribio ya watu wangapi?
Watatu.
Watatu. Kuna Yuda Mgalilaya, kuna Teuda, kuna Baraba.
Kuna Teuda na Baraba.
Wote hawa ni kuchanganya ili mlio halisi wa Yesu Masihi asifanyaje?
Asijulikane.
Asijulikane.
Yani kuharibu kazi, hata kama mkianza kuitangaza ionekane kwamba hiyo ni ya nini? Ni ya wazushi kama waliopita huku nyuma huku.
Ni wale kama wale tu.
Wametuvuruga. Kwa hiyo hiyo ni historia.
Hiyo ni historia.
Na iko ndani ya Biblia.
Iko ndani ya Biblia.
Na msomaji makini wa Biblia anaweza kuyaona sasa na waanza kutokea sasa hivi. Yanajirudia yale yale.
Kwa kimsingi nini? Tunavyoona haya mambo watu wanaanza kutangaza muda wa kuja kwa Yesu. Unajua hata warokole nao nimeangalia nao wanatangaza kuja kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Nao wanaweka nao Ndio mahubiri.
Ndio mahubiri sasa hivi yamesonga.
Ambapo hata Yesu alipokuja karibia neno kuu la mazungumzo tunaambiwa ilikuwa ni juu ya marejeo ya nani?
Ya
Ya Yesu. Yaani habari ya mjini ilikuwa ni hiyo.
Kuzaliwa kwa Yesu. Kila mtu alikuwa anachunguza hapo na kila mtu alikuwa na la kusema.
Ndio.
Lakini kama ndio walitokea kina Teuda, kina nani na wengine, lakini walikuwepo ambao walikuwa wanachunguza kwa makini.
Wakavuruga.
Wakavuruga. Umeona? Sasa hii
sisi isije ikatupata. Sasa tunapohitimisha,
ndio
tutazamie nini? Kwa sababu hapa tunahubiri sasa kazi ambayo ni ngumu sana. Injili sasa hii ya marejeo ya Kristo maana yake inakuwa ni kama unajaribu kupita katikati ya jiwe, ufa wa jiwe lililopasuka ng'ambo mbili, wewe upite wapi?
Katikati.
Upite katikati
na usichubuke.
Maana hapo unaona watu wanahubiri wameweka muda wa kuja.
Ndio.
Na wanaweka miaka 6,000 ambayo miaka 6,000 ya pambano ni kweli.
Ni kweli yenyewe haina shida.
Shida inayoingizwa ni nini? Kuweka muda fulani.
Kuweka kwamba muda fulani pambano litakuwa limefanyaje? Limeisha na Kristo amefanyaje? Amerudi.
Na dhambi nyingine kuweka muda ambao dunia iliumbwa siku gani?
Yani hiyo hapo sasa ndio kuchanganya zaidi.
Hiyo sasa ni balaa. Hizo kamera zilizotafuta hapo mimi sizielewi. Sasa sisi hapa kwa maelezo haya, sisi je, hatutatangaza marejeo ya Kristo? Na kama tutatangaza, Wale watakaokubali kutangaza ni kwa namna ipi sasa? Maana haina maana kama hata wewe unayesikiliza ulikuwa umejiunga upande huu, haina maana ulikuwa umeasi. Sio kwamba walikuwa wameasi.
Walikuwa hawajaasi, ni jitihada.
Ni jitihada ya kutafuta nini? Ukweli.
Kweli.
Hatuhesabu mtu kwamba sasa naye hubiri au ameasi kabisa. Hiyo sisi hatuko hapo.
Sawa sawa.
Tafadhali. Sio kazi ya ufunuo hiyo waliotupatia. Ni jitihada nzuri ya kumtafuta nani? Mungu. Sasa kama ulikuwa upande huo, sasa badili mwelekeo. Sasa ndio hiyo, ni mwelekeo upi sisi tutakuwa nao?
Ile Waibrania ambayo tumesema inaosema kwamba tuangalie sana. Tungesoma nadhani hiyo Waibrania. Sijui kama unaikumbuka vizuri.
Waibrania 13:7.
Haya, 13:7, naomba uisome hapo.
Anasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao.
Malizia na fungu la 8.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, na leo na hata milele.
Ndiyo, Amina. Yesu habadiliki.
Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine,
Hilo ni onyo
na ya kigeni.
Ndiyo.
Maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida.
Kwa hiyo hapo kuna maonyo. Imani kwa kweli inaigwa. Na kwa mujibu wa Biblia kwenye maandiko inaeleza sisi imani yetu imejengwa juu ya msingi wa mitume na nani?
Na manabii.
Na manabii. Na Kristo mwenyewe ndio jiwe kuu la wapi?
La pembeni.
La pembeni. Sasa jiwe kuu la pembeni ameeleza kwamba siku na saa na wakati wa kurudi kwake uko nje ya uwezo wa mwanadamu wa kufanyaje? Wa kufa. Na sio uwezo wa mwanadamu wa kufa tu, hata wale malaika ambao wamebaki wao wana uzima wa milele hawakupewa nafasi Hiyo.
hiyo.
Lakini tunapokuja kuangalia wale waliotufundisha imani hii hasa katika kanisa hili la mwisho la Waadventista, tunaona kwamba wale watu wa Mungu waliosimama katika misingi ya imani kwa kufuata Biblia hawajatufundisha fundisho la kuweka nini?
Muda.
Muda. Tunapohitimisha, naomba nisome tena kitabu hiki cha Matukio, ukurasa ule wa 30. Matukio toleo la mwaka 2002.
Sawa.
Sura ile ile ya 3. Kwamba kwa swali letu sasa kwamba sisi tuweje? Anasema hivi, Matukio ukurasa wa 30 aya ya 5 inasema hivi: sisi hatumo katika kundi la wale wanaoweka kipindi maalum cha wakati utakaopita kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili pamoja na utukufu mkubwa.
Kipindi maalum cha wakati, yani kipande fulani kwamba hiki sasa kitapita, alafu Yesu Sawa.
ndo anakuja hapa. Hatumo.
Sisi hatumo kwenye hiyo.
Kwenye hiyo sisi Hatumo.
hatumo. Sawa.
Kwa hiyo hata tunapokuwa tunaongea hapa sisi hatumo. Jamii iweze kuelewa, watazamaji waweze kuelewa. Sisi hatumo katika utaratibu wa kuweka kipindi fulani cha nini?
Cha muda.
Cha wakati, kwamba kikipita hiki kufikia hapa hapa mwaka fulani hapa Yesu atafanyaje?
hapa Atakuja.
Atarudi. Ninaomba katika hilo kundi sisi hatutakuwepo. Wale wote wanaotutazama waelewe kwamba sisi Hatumo.
hatumo.
Ila haina maana kwamba hatufundishi marejeo ya kurudi kwa nani?
Kwa Kristo.
Huo ni ujumbe wetu. Lazima tutangaze, lakini hatutaweka time bond, muda maalumu kwamba muda huu Yesu anafanyaje?
Atakuwa
Atakuja. Hilo sisi fundisho Hatuna.
hatuna.
Kwa hiyo watazamaji wetu na hasa wafuatiliaji
Kwa hiyo kosa hapo ni muda, yani muda fulani tu kuanzia hapa 2020 na ngapi kwenda mpaka hapa 2000 na ngapi atakuwa amekuja.
Hapa, ehe. Hiyo. Hatumo.
Hiyo ndio kosa.
Ndio.
Lakini kwamba Yesu karibia, amekaribia, hiyo tuko namba moja.
Moja kabisa. Na pambano la miaka Pambano la miaka 6,000 Liko wazi ndani ya Biblia.
Tutakuwa namba moja. Okay.
Kama tutapata nafasi siku moja tutakuja kulipitia hilo na yenyewe uone kwamba jinsi lilivyo.
Tutakuja kuieleza. Basi sawa.
Haya.
Hapo sasa unaona kama unarejea kwenye timamu na kuelewa sasa hapo na kupata akili inafunguka vizuri.
Sawa.
Sisi hatumo kwenye kuweka muda fulani.
Tumo fulani.
Hiyo ndo, yani najua shetani ni mgumu kwenye kuachilia akili zielewe. Yani nairudia rudia hii ili kusudi ikae vizuri. Kwenye kuweka muda kwamba kuanzia 2000 na hii mpaka 2000 na hii hapa Yesu atakuwa amekuja. Hilo ni kosa kisheria. Yaani ukibainika unafanya hivyo ni kosa kisheria kwa mujibu wa neno la Mungu.
Kikosa kisheria wa Biblia ndio.
Ila kutangazia watu kwamba pambano liko litafanyika kwa muda wa miaka 6,000, hiyo iko kwenye maandiko wazi kabisa.
Wazi kabisa. Ndio.
Na kuambia watu ya kwamba marejeo ya Kristo yako mlangoni, hiyo iko wazi.
Iko wazi kabisa.
Ila ni lini na wapi yatafanyika hayo, hilo ni kosa.
Yesu anatoa mfano mwingine ni sawasawa na mama mjamzito. Sawa? Matarajio ya kujifungua anajua, ila siku na saa na wakati upi ataingia katika hali hiyo hakuna anaifanyaje, inakuja ghafla.
Ya uchungu. Huwa inamkamata ghafla. Sawa.
Sawa. Pointi hapo kwamba sisi namna gani au tumalize kabisa linasemaje? Anasema sisi hatumo katika kundi la wale wanaoweka kipindi maalumu cha wakati utakaopita kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili pamoja na utukufu mkubwa. Wengine wameweka tarehe na tarehe hiyo ilipopita bila mafanikio, roho zao zilizojaa kiburi hazikukubali maonyo, bali walirudia kuweka wakati mwingine na mwingine. Lakini mfululizo wa kutokufaulu kwao kumewadhihirishia wazi kuwa wao ni manabii wa uongo. Kwa hiyo kuendelea kuweka tarehe na muda, sawa, mwisho wa siku utadhihirika kwamba wewe ni nabii wa nini?
Kuja sisi nabii wa uongo.
Uongo. Utatimiliza ile Mathayo 24 kwa Yesu aliposema watatokea manabii wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo. Watawaambia, itafika wakati sasa tutaanza kutangaza ametokea jangwani, ameonekana sijui wapi, ambako Yesu ametuonya kwamba tusisadiki hayo.
Tutafikia kama ile ya kina yule bwana aliyepeleka watu airport.
Airport ndio.
Tutafikia kusema kuna nabii huku, yeye anaonyeshwa na Mungu moja kwa moja.
Kwa moja.
Mimi hapa naongea na Mungu, malaika ananitokea naongea naye moja kwa moja.
Na wameshatokea sasa hivi hao.
Tutafikia hatua hiyo.
Wameanza kutokea kwamba hapa unapoona unavyoongea, naongea na Mungu moja kwa nini?
Kwa moja.
Moja kwa moja, na nionyesha hivi na hivi. Ameanza kutokea. Tena kwa wale wanaojiita nani? Wakristo. Kwa kule kwingine tulipokuwa tunatazama tulikuwa tunaona ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu tunajua kabisa hawa ni kule kwenye ibada ya Mungu Baali. Lakini sasa cha kushangaza ni wale ambao tunaona ni wa nyumbani wanaanza kutangaza vitu kama hivyo kwamba anaonyeshwa nini?
Moja kwa moja.
Moja kwa moja, matukio live, matukio kama hayo.
Live.
Sasa ni jambo la hatari. Tupime. Isaya anasema waende kwa sheria na nini?
Kwa sheria na ushuhuda.
Na ushuhuda.
Na kama mtu asemi sawasawa na neno hili ambalo tumesoma hapa, hapo ni usiku totoro.
Bila shaka kwao
Haijalishi unasisimuka kiasi gani, haijalishi unaelewa fundisho hili la kurudi Yesu mwaka fulani linakuingia kiasi gani, haijalishi liko sahihi kwenye hisabati yako kiasi gani, kama Mungu amekataa, ni salama na ni vema kutopiga hatua zaidi ya hapo mpaka tutakapokutana wakati mwingine.
kiasi gani ndio kuishi.
Mimi Bwana Richard ni kushukuru sana, Bwana aweze kukubariki, na tupende tu kuzungumza na msikilizaji wetu. Usisite kutoa maoni au kutuandikia ujumbe, na nitoe pia maneno machache mwishoni hapa. Kuna wale ambao akipata ubiri kwenye channel unalichukua, yani ukishakiliki ni lenyewe una download, unakimbia nalo kwenye flash yako au kwenye simu. Ni jambo zuri kuhifadhi. Lakini channel hizi zetu za mtandaoni unavyoziona inakuwa kwa kupata kwa support ya vitu viwili. Moja, muda wa kutazama. Mbili, kuweka ile like. Kama ubiri umelipenda umelichukua kulidownload, usiondoke bila kuweka like.
Hiyo inasaidia kutembea kwa chaneli, inatembea muda, yani kwa watu wengi zaidi. Kwa unaweza ukashiriki kuwa mhubiri kwa kuweka like, yani unaisukuma chaneli hiyo itembee zaidi kwa watu wengine.
Ndio.
Lakini pia unapokomenti mawazo yako, yani ni sehemu pia ya kuifanya chaneli ikue. Kwa unaweza kushirikiana na Ufunuo Studio kusukuma ujumbe huu mbele kwa kukomenti, kusukuma huu ujumbe mbele Kwa kulike.
Kwa kulike.
Hilo ni jambo muhimu. Lakini pia unaweza kuwa mwanachama mshirika wa Ufunuo Studio kwa kusubscribe. Bwana awabarikini. Unapofanya jambo hilo, basi unakuwa umeshiriki kwa sehemu kubwa. Tunatambua sana kliki yako moja inatuongezea watu wengi kuwafikia.
Amina.
Barikiwe kwa hayo yote.
Amina.
Tupate ombi.
Tuombe tuhitimishe. Tuombe. Baba Mtakatifu, wewe utupendaye sana kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu umeamua kuweka wazi maneno haya ili watu waweze kuchambua kati ya mchele na pumba. Ni kweli ujumbe wa marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo ni ujumbe ambao umeutoa ndani ya kanisa, lakini yapo ambayo yamebakia kwako kama siri ambazo utazifunua wewe mwenyewe. Uliwafunulia wale watu walipokuwa ukingoni mwa mto Yordani kipindi mwanao akitoka katika ubatizo. Uliungana na furaha ile kwa sauti kutoka mbinguni ukiwatangazia na kumweka wakfu rasmi mwanao. Ndivyo umeahidi pia kwamba siku na saa na wakati wa kurudi kwa mwanao ni wewe peke yako utakayetangaza. Kwa hiyo hakuna mwanadamu wa kufa ambaye amepewa nafasi hiyo ya kuweza kuchukua nafasi yako ambayo ya kutoa tangazo hilo kwa wanadamu wengine, bali ni wewe peke yako, nasi tunaheshimu hilo, bali umetupa dalili za ujio wa mwanao, na sasa tukitazama tunaziona. Tunaomba tujalie moyo wenye nguvu na moyo wenye uwezo wa kuweza kustamili mambo haya yanayoendelea kote duniani, sisi pamoja na watazamaji wanaotazama chaneli hii na wote ambao wanaendelea kulitaja jina lako kwa haki, na siku ya mwisho kwa furaha tuweze kumlaki Bwana wetu Yesu mawinguni. Ndivyo tunavyohitimisha kipindi hiki, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Just click on the subscribe button, which is right below the video.